Moja kati ya nyota ambao walikuwa haonekani kunako kikosi cha Simba na maswali yakawa mengi kwa wadau wa mpira, lakini pia mashabiki kutokana na ubora wake ambao kuna namna tayari alikwisha kuonyesha siku za nyuma, lakini ikawa hapati nafasi, ni bwana mdogo Ladack Chasambi ambaye kwa muda mrefu alikuwa haonekani kwenye kikosi cha Simba, sio tu cha kuanza bali hata benchi. Ikawa ni maswali mengi kwa wapi Ladack Chasambi, kwa sababu hali yake ya kiafya ilikuwa haijaripotiwa kwamba ana majeruhi kwa muda wowote au kwa namna yoyote ile, hivyo maswali yakawa mengi kwa mashabiki na wadau wa mpira. Lakini hapo jana dhidi ya Tanzania Prison, Ladack Chasambi ni moja kati ya nyota ambao waliweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi ambacho kocha Fadlu Davids alifanya mabadiliko takriban ya wachezaji watano ambao waliingia kwenye hicho kikosi. Ladack Chasambi alifanikiwa kuanza kunako hicho kikosi na kucheza takriban dakika 80 katika huo mchezo na kuonyesha kile kitu ambacho yuko nacho. Kwa upande wake yeye amefunguka mara baada ya kuweza kupata hiyo nafasi na kuingia kucheza kunako kikosi cha Simba dhidi ya Tanzania Prison ambao walifanikiwa kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu mara baada ya kufunga bao 1-0, bao la kwake Che Malone Fondoh dakika ya 5 ya mchezo. Ladack Chasambi amefunguka na kuweka wazi na amesema kwamba yeye aliingia uwanjani na kufanya kile kitu ambacho kocha Fadlu Davids alimtaka akifanye na kumwambia kwamba anatakiwa kujiamini na kuingia na kufanya kama kile kitu ambacho huwa anakionyesha katika uwanja wa mazoezi, na yeye ndo kitu ambacho alienda kukionyesha, kutoa kile kitu chote ambacho huwa anafanya nyakati zote ambazo anapewa nafasi na kuingia uwanjani. Vita imekuwa ngumu sana kwa namba kutokana na namna ambavyo mambo yanaendelea kunako kikosi cha Simba. Kuna namna ambavyo bado kocha Fadlu Davids hajapata ile first 11 yake ya uhakika, japo kuna wachezaji tayari wamekuwa regular starter kwa kuanza kunako kikosi cha Simba, lakini mabadiliko ya hapa na pale yameendelea kufanyika kwenye baadhi ya maeneo kwa kile ambacho kocha Fadlu anakitaka na aliweka wazi. Kitu ambacho kimefanya afanye mabadiliko ni wachezaji wote na wachezaji wa Simba, lakini pia wachezaji wengi wameweza kupata tunasema kama fatiki mara baada ya kuwa katika mashindano mengi lakini zaidi katika mchezo mkubwa dhidi ya Yanga ambao waliweza kucheza, na hivyo akachagua kuwapumzisha wachezaji na kuanza na aina nyingine ya wachezaji katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Tujuze kwa upande wako namna ambavyo unamfahamu Ladack Chasambi, ni mchezaji wa aina gani kwa upande wako na nafasi yake katika kikosi cha Simba, namna ambavyo umekitazama kikosi na performance yake, tujuze. Lakini kubwa zaidi, asante kwa kuichagua Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Lakini kama bado haujaweza kufanya hivyo, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.